Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unayotufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, nikusihi tu endelea kuitazama Ayoma Media popote pale ulipo. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare na kucomment kwa kile ambacho unakiona hapo mbele ya Ayoma Media. Niko na Jackie Kivoice, lakini leo tuko maeneo ya Nyumba Nyeupe Chamazi. Tumekuja kuzungumza na mzee wetu Hassan Dalali ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport hapo mwanzoni, lakini yeye ndiye mwanzilishi wa tamasha lile la Simba Day miaka 10 takriban iliyopita, lakini alishawahi kukipiga katika klabu ya Simba. Simba anakwenda kucheza dhidi ya Diagosto ya kule nchini Angola. Kuna timu walishawahi kucheza nayo kipindi hicho, mzee Hassan Dalali akiwepo katika klabu ya Simba. Nini anakumbuka, lakini nini anapata hadhari Simba Sports kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika siku ya Jumapili kule Angola. Mimi ni Zaina Mohamed, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu mzee wangu, heshima yako.
Habari gani?
Salama za kwako?
Namshukuru Mungu bwana.
Uko madhubuti?
Kabisa kabisa.
Tunafurahi tumepata mwaliko nyumbani kwako na umetupokea vizuri.
Asante, nashukuru.
Bana, klabu yako ya Simba vipi kwanza maendeleo, kwa sababu tunajua sasa hivi inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Bila shaka pia wewe una bashasha na furaha kwa hichi ambacho kinaendelea chini ya Mwalimu Juma Mgunda.
Ni kweli timu iko vizuri na naamini kwamba tuko pamoja, kwa washabiki, wapenzi, wanachama, tuko kwenye kamba moja. Iko vizuri sasa hivi Simba.
Bila shaka wewe ni mmoja wa watu ambao wanamfahamu Juma Mgunda, ukiachana na watu wa kizazi hiki cha sasa, pengine tunamsoma tu kwenye historia ambazo zimepita. Juma Mgunda ni mtu wa aina gani kwanza, mpaka sasa hivi yuko chini na wachezaji pamoja na benchi la ufundi?
Kwanza Juma ni mtu wa mpira kwa sababu amecheza mpira na amecheza mpira kwa kiwango cha juu sana. Maana mpaka national team kuchezea. Nadhani ameshakuwa mpaka kocha msaidizi katika timu ya taifa. Yeah. Ni mtu wa mpira kusema kweli. Ni mchezaji anajitambua na sasa hivi kwa fani yake ni mwalimu ambaye anajitambua, anajielewa, hana makeke makeke sana, unaona. Mtu mwenye nidhamu sana ukimwangalia, unaona bwana. Mtu ambaye hapendi kushindwa shindwa, unaona bwana. Yuko vizuri kusema kweli.
Simba inakwenda kucheza mchezo wake kwenye klabu bingwa barani Afrika ikianzia ugenini dhidi ya Diagosto ya kule nchini Angola. Kuna historia fulani hivi ya timu za Angola mlishawahi kucheza nayo, lakini kwenye uwanja wa kwao miaka takribani 30 haikuwahi kunyesha mvua katika nchi hiyo, ila Simba ilipotua mvua ilinyesha. Tukumbushe kidogo kwenye historia hiyo kabla tujauangazia mchezo huu dhidi ya Diagosto.
Ile unajua ilikuwa mwaka 93 katika mashindano ya kombe la washindi ambalo sasa hivi inaitwa kombe la shirikisho. Sasa wakati ile Aviacao Atletico inacheza na Gor Mahia kule Kenya, mtangazaji akawa anatangaza kwamba Gor Mahia imeshatolewa na hawa hawafungiki. Walikuwa na goalkeeper anaitwa Kanka Wemba, hafungiki. Sasa wanakwenda kucheza na Simba nusu finali ili waingie nusu finali. Unaona? Sidhani kama Simba itaingia nusu finali. Kwa kipa huyu Simba itakuwa imetolewa. Anaongea mtangazaji wa kule Kenya. Basi wale jamaa wakaja hapa kweli tena Simba. Lakini huyo Kanga ambaye alikuwa hafungiki alifungwa na Simba bao 3 hapa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa, fungwa alikuwa pale nani shamba la bibi uwanja Uhuru. Pigwa bao 3 pale, anaokota kwenye nyavu na rudi, kwenye nyavu na rudi. Unaona? Naona. Kwa hiyo mechi ya marudiano tukaenda kucheza kule kwao.
Angola.
Sasa kule kwa miaka 30 ilikuwa haijanyesha mvua. Walishangaa kuja Simba amenyesha mvua, tena mvua ya mawe. Kwa hiyo nao wakaingia ingia woga. Lakini wazee wa zamani wanasema ukiona mvua inanyesha rasha na nini, ina maana Simba anazaa mtoto wa kiume. Nilikuwa tafsiri ya watu wa zamani lakini.
Watu wa zamani.
Kwa hiyo basi tukaenda pale, katoka vurugu vurugu, kama wanapiga piga mawe uwanjani, wakati mpira unachezwa unajua. Mohamed akapigwa mawe, watu wanarusha kwenye pitch pale. Ili kuwatisha wachezaji wa Simba. Kwa sababu Simba kwa ule walikuwa imara kabisa, wala kila Mohamed hakuogopa kitu chochote. Walikuwa wanaitetea timu yao kutoka moyoni kabisa. Unaona? Tukaenda kule bila bila, tukawa sisi tumewatoa. Tumewatoa.
Kwa historia hiyo ina maana kwamba tayari tunapata picha halisi ya namna ambavyo mashabiki wa nchini Angola walivyo. Tutarajie mchezo aina gani? Simba wanakwenda kule, lakini tayari wataondoka tarehe 8 ambapo tarehe 9 ni siku ya mechi na watarudi tarehe hiyo baada ya game.
Unajua nadhani hata alipokuwa na Namungo walifanya vurugu nadhani kitu kama hivyo, matokeo yake mechi ya kuchezwa vile naona akaja kucheza mechi zote mbili huko Dar es Salaam, naona. Kwa hiyo kwa sababu Simba ile bodi ya Simba sasa hivi naona kuna watu wana uzoefu mkubwa sana katika soka. Naona na wameshiriki sana katika mashindano haya ya kimataifa, wao wakiwa kama viongozi. Wapo kina Magori, wako wengi tu ndani, naona bwana. Kwa hiyo wanaelewa vizuri kwamba nini mechi za ugenini zilivyo. Naona nini mechi za ugenini zilivyo. Kwa mfano tuliwahi kwenda kucheza Sudani na Al Merrikh. Ilitokea vurugu kubwa sana. Mtu akiwela alipigwa sana. Ilitokea vurugu kweli kweli, naona. Lakini Simba ilicheza, unaona, cheza mpira ukavunjika. Kwa hiyo uzoefu wa mambo hayo wanayajua. Kwa hiyo wakienda wanaona kwa tahadhari pia. Naamini watakwenda kwa tahadhari kwa sababu ndani ya bodi kuna viongozi wanajua hilo jambo, wazoefu sana. Naamini watakuwa na tahadhari.
Pengine kwa historia ya Diagosto, namna ambavyo wana historia nzuri katika soka lao, walishacheza mashindano haya vizuri. Sio historia kubwa sana ambayo itakuwa inawapa kipaumbele, lakini kidogo wana uzoefu kwa sababu ni watu ambao walishiriki mpaka nusu finali walifika. Nini ambacho pengine unawashauri benchi la ufundi la Simba pamoja na wachezaji?
Kwanza nadhani kwa sababu benchi la ufundi linajitambua. Wachezaji wanajitambua kutokana na uzoefu wao. Unaona bwana, kwamba hawawezi kuwabeza wale. Wanaweza kuwabeza kwa sababu kama hivyo unaona washafika nusu finali na nini, wana uzoefu kama tulivyokuwa sisi. Sisi tuna uzoefu mkubwa sana kuliko wao. Kwa sababu sisi tumeshaingia nusu finali mwaka 74 kombe la Afrika hili, tumeshaingia finali kombe la CAF, unaona mwaka 93, na tushawavua ubingwa. Unaona Zamalek nyumbani kwao Misri. Ushauri vizuri eh? Kwa hiyo uzoefu sisi tunao na wao pia wana uzoefu. Kwa hiyo tutachukua kwa tahadhari, yani hatuwezi kuwabeza, ni timu nzuri, tutapambana nao. Basi kwa uwezo wa Allah, na Mwenyezi Mungu tuweze kushinda hiyo mechi.
Ushindi upo mzee Dalali, kwa namna ambavyo unatazama vikosi vya timu zote mbili.
Mimi timu yangu naiamini, timu yangu naiamini sana, tena sana. Sasa hivi vijana wanacheza kama timu moja. Tofauti na zamani kidogo walikuwa bado hawajaelewana elewana. Lakini sasa hivi washaelewana, kina Okra, kina Fili, unaona, kina Banda wameshaelewana. Wako vizuri tu. Na mimi tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutafanya vizuri.
Vipi kwa hii ya kuondoka tarehe 8 alafu tarehe 9 game?
Hilo ni jambo zuri, ushaelewa, ni jambo zuri kutokana na mazingira ya kule. Unaona, kutokana na mazingira ya kule bora wanavyoondoka alfajiri kwa sababu hapa ni masaa 4 tu.
Yes.
Sasa hakuna tatizo. Fanya lamana na kwanza kupunguza gharama na nini, sio mbaya.
Kwa hali ya hewa ya Angola hii inaenda kuwasaidia vipi pengine wachezaji kuadapt kwa haraka na kwenda kufanya vizuri kwenye pitch?
Hali ya hewa ya Angola haina tofauti sana. Sio unaona masaa 4 tu. Yaani haina tofauti sana. Ni kama huku tu. Kama huku haina tofauti sana.
Umemzungumzia Juma Mgunda kwa upande wa kuwa ameshacheza timu nyingi, amecheza kimataifa lakini pia amecheza kwenye timu ya taifa. Vipi kwa upande wa kuwa kocha, hatukuwahi kushuhudia experience yake kwenye upande wa kimataifa, lakini amekaa na kikosi, mechi ambazo amecheza nyingi zote ameshinda mpaka sasa.
Unajua kwanza na leseni kubwa. Ile leseni alikuwa nayo tayari kishakuwa kocha wa kimataifa. Ushaelewa eh? Alafu kwa sababu ni mzoefu kwenye timu ya taifa, sasa kwa anacheza timu ya taifa anacheza na timu zingine za kimataifa. Kwa hiyo uzoefu anao. Ushaelewa eh? Ana uzoefu mkubwa tu. Na ilifike wakati tuangalie wazao tuwape nafasi pia.
Yuko pamoja na Suleiman Matola pale ambaye pia yeye ni mzoefu na timu ya Simba kimataifa.
Ndio Matola kachezea mpaka timu ya South Africa ile. Unaona bwana, ni mzoefu katika mashindano hayo. Hata kwa tunawafunga wale Zamalek yupo pale. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa na yeye katika masuala ya kimataifa.
Ulishazungumza lolote na bodi ya Simba, tahadhari yoyote kuhusiana na mechi hii dhidi ya Angola ambao wanaanzia ugenini?
Mimi sijazungumza nao, unaona, shaelewa vizuri eh. Lakini naamini kama wao uwezo wanao, sababu ni viongozi wetu, tunawaamini na timu inafanya vizuri, wala hakuna tabu katika hilo.
Pengine wachezaji wana kitu cha ziada hasa cha kuzingatia katika mchezo huu?
Wao waangalie sisi washabiki. Unaona bwana, washabiki wanaumia. Wewe angalia mechi ya KMC pale. Unaona walifunga goli la pili. Kuna kijana alizimia uwanjani. Unaona pale Red Cross wakaenda kumbeba kule. Angalia tu, hiyo ni Simba tuna KMC. Lakini mtu anapoteza fahamu na nini. Kwa hiyo wachezaji wanalijua hilo kama bwana sisi washabiki wetu wanaumia sana kwenye timu yao. Kwa hiyo wataipambania sana timu yao. Naamini kabisa wataipambania timu yao.